Ni kwa sababu ulitembea na mke wa mtu. Ni makosa uliyafanya. Na umshukuru sana shehe, maana ungekuwa umeshakufa. Kwa sasa kivuli chako kipo kwa shehe. Kuwa makini sana.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila siku. Tupunguze ushika.
Bwana ndugu yangu Kazungu, mimi unavyoniona mwenzako nimezunguka. Sawa, unajua kuzunguka, sema changamoto ni kibao. Unajua sisi watoto wa kiume, mara unakutana na piskali inakaliwa na msambo anda, unakuwa na tamaa. Mimi safari yangu unavyoniona hivi, naelekea Malenge, nafuata maiti ya mjomba wangu. Mjomba wangu yuko porini katikati, kwa hiyo nafuata. Kwa hiyo wameniteua pale nyumbani kama komando kipenzi, sawa, shujaa.
Hambo shene na kakeseko haho. Sasa wewe unasema umezunguruka, kwamba umezunguka umechoka. Sasa kati ya wewe na feni ipi inazunguka sana? Yaani wewe na feni ipi ilikuwa ichoke?
Ah, tatizo lako bangi zinataka kuharibu.
Ah ah.
Mimi sijakwambia mimi ni feni, nimekwambia nimezunguka, yani nimetembea umbali mrefu. Safari yangu naelekea Malenge, utakuwa kama umejizima data.
Kaza.
Ah.
Acha kuli haya basi unalalamikia mimi umezunguka sana. Nikusaidie nini? Nikupe ile ya kula? Nikubebe mgongoni? Nikupakate? Wewe mtoto wa kiume mjomba, kaza. Usipokaza utakazwa hapa mjini.
Ngoja nikwambie sasa. Ikije katokea ukafa wewe, afu nikamwambia nikufuate Malenge, sitokufuata. Yaani unambishia mtetezi wa wanyonge. Unambishia mtu anayeokoa maisha yenu. Acha upumbavu. Mimi natakiwa mnilee kama yai kwa sababu Kagongwa nzima mimi ndo nateuliwa kufuata maiti. Wewe tangu umekuja hapa kwa sababu wewe mgeni wakuja. Umekuja kwenye mtaa wetu wa Kagongwa. Alafu mwanangu mimi nikiona unanizingua sana kupeleka kwa wanangu stendi pale. Wewe utakuwa utoboi wewe.
Au sio?
Nakwambia tena.
Mtu mzima atishiwi nyau.
Nyau nini?
Mimi ni kama dume la nyani, sawa eh? Sitishi na umande, sawa eh? Wewe ni kama umande tu, afu mimi dume la nyani, natoboa. Alafu sika nikwambie, mimi mwenyewe hapa sasa hivi na safari ndefu sana nawaza. Eh? Huu mguu wangu ni wa kutoka Rodi tu Malenge. Si unajua biashara zangu? Mibangi bangi nini pale sadari pusha mzao kuvuruga akili za watu. Kwa hiyo hapa sasa hivi na mpango niende Malenge nikaparibu pia. Kuna jamangu pale moja ni sadari sugu Sonko ashakuwa mshangazi kwenye hizi kazi. Sasa wanamuita Chuse, Chuse Mabange. Huyu bwana nikimpelekea huu mzigo unajua anasambaza. Ndani ya wiki mzigo unaisha, napiga ile na simu, oya tuletee mzigo mwingine na mimi naenda. Kwa hiyo mimi ni daktari wa kuvuruga akili za watu.
Nimekuita kiongozi. Ile kazi ulionipatia nilikutana kweli na Ima. Wakati nataka kuchukua unywele, kuna mdada alitokezea na kuniambia acha.
Binti gani huyo? Huyo nadhani ni Mary tu anayekuwa anaingia kwenye anga zangu, anataka kugusa moto wangu. Mimi ninachokihitaji, naomba kaniletee unywele wa huyo kijana tena leo leo. Achana na huyo binti, mimi namudu.
Sasa kiongozi, kweli kazi naifanya na nitaifanya kwa usahihi kabisa, lakini sasa nahofia kufa.
Unahofia kufa? Hebu acha upumbavu. Huyo naye muogopa atakuua. Mimi ndo jehanamu mwenyewe. Ninachokihitaji uniletee huo unywele wa huyo kijana. Mimi ndo Mashundu mwenyewe.
Mtaani kwetu kila mtu anajiamini, anajiona juu, wenzake chini hawana thamani. Mwingine kazi yake umbe ana fitina, anaona yeye ndo kila kitu, wengine hawana jina. Anadharau watu, macho yamejaa jeuri. Leo ni kiongozi wa kijiji, kesho mchawi kafuri. Anahubiri amani mchana, usiku kafanya kafara.
Sawa. Cha kwanza mimi nimefurahi. Yaani uliponiambia kwamba unaelekea Malenge, nimefurahi kwa sababu nimepata company. Wewe unaonekana utakuwa shujaa mwenzangu.
Acha shobo, acha shobo. Umesikia mimi naenda Malenge? Leo napanga safari ya kwenda Malenge. Aya, unaenda Malenge unafata nini?
Wewe ndio umepanga safari ya kwenda Malenge, mimi ndo nimeanzia kukuambia kwamba naenda Malenge. Sawa, nafuata maiti.
Wewe ndio umeanzia hiyo mada ya Malenge. Hebu acha upumbavu. Mimi nilichojisikia furaha kwa sababu nimepata company. Tukienda tu mbili, sawa, tukaenda polini tukamuokoa mjomba, tukaleta maiti yake. Ila sasa kwenye ulisi haupo baba. Tunaenda wote, tunamkomboa, tunamrudisha pale nyumbani, nachukua ulisi wangu napita hivi kwa sababu mimi nimeahidiwa ulisi.
Acha upumbavu. Mna ulisi gani nyie? Na mrithishe mimi nini? Kwanza moja, mimi soko wenu. Alafu kitu kingine alichokiacha babu yenu huyo ni matela, matela ya punda. Matela ya punda mimi nisaidie nini? I am handsome boy. I am shalobalo. Matela ya punda ya nini?
Kazungu.
Labda kama mngekuwa na magari, aliacha mabasi ningeleta shobo. Matela.
Kazungu. Yaani ukitaka tugombane, museme vibaya babu yangu. Babu yangu hujua alikuwa ni wa msingi gani kwenye maisha yangu.
Ah, basi.
Wewe acha upumbavu.
Marehemu.
Tuondoke kama tunaenda wote Malenge.
Tunaondokaje? Kwanza marehemu babu yake na huyu mwenye sura ngumu na alikuwa mweusi kama ukuta wa jiko. Naomba tusamehe huko uliko umetangulia kwa amani. Lakini sasa 9 10 atondoki hivi hivi. Hapa lazima tule kitu. Sawa, kwa sababu tuna safari ndefu. Sawa, mimi mwenyewe nimechoka kutembea na nimetembea, nimesimama simama sana njiani. Nakumbuka mara moja nimepeta sehemu nikaona kichaka, nikasema hapa nashusha nya. Nikashusha suruali, nikachuchumaa, nikashangaa kama chui chui chui. Ah, kuangalia kumbe ni siafu. Nikasema hawa walikuwa wanatafuta shimo lao. Kwa nikasema hawa watapotelea kwenye hili tundu. Nikasimama nikajishenyeta fyum fyum fyum, mguu na njia mpaka hapa. Kwa cha msingi sasa hapa ndugu yangu ataka tule kitu American. Sio wenyewe. Umeshanyelewa na hii ngoma hii.
Tatizo unasikia? Ukiwa unaongea yani hapa masikio. Unasikia? We baba yangu mimi ukinipasua ngoma masikio nafikiri nani atanitibu?
Nura, kwa nini ulilivalia njuga jambo la Akiza? Aliyakuwa alikwambia kuna kitu mimi nataka nikifanye.
Mimi jambo yako na Akiza yananihusu nini? Kiufupi mimi ile familia ninaichukia. Yaani ningeweza kuongea na Mwenyezi Mungu, angeshusha gharika kwenye ile familia, wakafa wote, watu wengine wakabaki. Nawachukia, sitaki hata kuwaona.
Wewe uliomchukia nani hapo? Ni marehemu au?
Aliyekufa anaweza kusema kwamba sina chuki naye, ila chuki yangu kubwa ipo kwa Mkolosai. Mkolosai kitendo alichonifanyia, hata nikikwambia mwanamke mwenzangu utanionea huruma. Mkolosai kanifanyia kitendo cha kikatili na kinyama. Kiufupi tu, Mkolosai nilikuwa na mahusiano naye, nikafikia wakati nikabeba mimba yake. Ila yule kaka alivyokuwa ni mshenzi na nikatili, alichokifanya akanipa dawa bila mimi kujua ile dawa ni ya kazi gani. Kumbe ni dawa kutoa mimba. Mimba ikaharibika. Mimi mwenyewe mwanamke sikutaka kuitoa ile mimba, ila yeye akaua kiumbe kisichokuwa na hatia. Huyo mtu anastahili msamaha. Namchukia, sitaki hata kumuona. Karibu.
Asante sana piskali yangu, mrembo, mtoto mzuri, malikia mnyonga, mkaliaini wangu. Sasa mimi nilikuwa katika pilika pilika zangu, hata hivyo nilipotea kidogo kwa sababu ya misipikati. Unajua sisi wauni, si ndio? Upite huku upite huku upite huku ili upate angalau chochote kitu. Sasa katika mizunguko yangu nikawa nalifikiria jambo lako, ulikuwa unaniambia kila siku tumbo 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 tumbo, na uliponiambia kwamba ni mjamzito nikawa naogopa sana, kwa sababu nisipofanya plan B muda wote unaweza tukapoteza mtoto. Sawa, mimi nakuombea kila siku kwa Mungu, sawa, ili kilichopo tumboni uweze kujifungua. Naomba sana uwe mtoto wa kiume.
Naianzisha mimi. Maana nimetumia gharama nyingi, sawa Nimechambua, nimetumia moto yangu kuirekebisha mpaka imekaa hivi. Kwa hiyo hata kwenye kuiosha naianzisha mimi.
Wewe sio pusha. Yaani pusha gani ukose kibiriti? Wewe sio pusha, unajifunza. Sisi mapusha makontawa mjini.
Labda pusha kupushi nani nya. Ukienda chooni unashusha nya, labda pusha wa nya. Lakini pusha hii baba yangu mimi na kwa taifa yako. Mimi shagawasha sigara kwenye kimbunga. Upepo mkali nikatoa nikawasha tu kibeti kimoja kikawaka. Umeshanielewa? Hapo unapokuwa nivuta kwanza unavuta medication, sawa? Kwa sababu hiki kitu kina heshima yake. Alikula Bob Marley, akala Marijani Rajabu, hiki kitu akala nani huyu nani rais wa Marekani kipindi hicho miaka 1450, kwa sababu ukila kitu unatakiwa unakuwa Unanawia. Beha behaga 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 behaga. Beha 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 beha. Beha beha beha. Tulia masikioni. Tulia masikioni.
Jeshi.
Pole pole.
Konde boy.
Pole pole. Ulisema unaitwa Zubeda? Kama atakuwa amechanganyikiwa, nampeleka Umpagareni. Mimi mwenyewe na muda mrefu. Mpenzi wangu nikimwomba ananiambia, "Oh, mimi najisikia vibaya." Sasa huyu ajichanganya, akilegea tu mimi nampeleka mule ndani. Vuta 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 vuta. Vuta babangu, vuta vuta vuta. Si mafuta ninayo.
Oya mwanangu Kazungu. Yaani mwanangu hii sawa. Yaani nimeipiga mwanangu unamuona?
Beha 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 beha. Liaga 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 jem liaga jem liaga jem liaga jem. Liaga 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 jem liaga jem. Rudisha kwa aliotoa assist. Mimi nimetoa assist ya goli, rudisha hapa hivi.
Oya mwanangu Kazungu we. Yaani hapa sawa? Nikivuta hivi namuona demu wangu ex.
Demu wako ex?
Mzee marehemu babangu mzee Zengo. Unaona? Sasa nikawa nimezunguka zunguka hapa na pale, sawa? Nikaa kidogo nimepata vidawa. Sasa ile dawa ni ya kuweka kwenye juisi. Kwa hiyo nikawa nimepita dukani pale nikawa nimenunua juisi kwa sababu napenda sana juisi wewe. Nikawa nimechukua juisi nikawa nimeweka dawa kidogo. Sasa baby, mimi sitokaa sana. Sawa? Hapa na haraka. Unaona kuna kazi ya kwenda kuzibua choo. Kwa hiyo inabidi niwahi kwa sababu anaweza kapewa tena mtu mwingine. Kuna wanangu wa pale stendi. Anaweza kaichukua ile oda mimi nikaikosa sababu oda tunaigombania sana. Mara tupo kwenye mabasi kwenye nini. Unajua sisi watoto wa kiume tunapambana.
Hata mimi natamani niitwe mama, lakini usiniambie una haraka kiasi hicho, acha nikupe chakula.
Changanya mpaka inywe hii dawa. Mimba inatoka. Inaweza kama bahati mbaya akafa. Sababu dawa yenyewe mimi yenyewe siamini. Ile niambia tu ni ya kutoa mimba. Atajua hata kifa atajua yeye. Mimi sitaki kulea. Kulea unafikiri mchezo wewe? Kulea.
Karibu chakula. Au nikuchemshie maziwa?
Asante. Hapana, achana mambo ya maziwa. Mimi nitapiga hivi hivi kavu kavu kwa sababu nina haraka. Mambo ya kuchemsha tutachukua muda. Ngoja nikupe dawa nikiwa nakula na unapata dawa. Kuna demu pale ule mtaa, simpendi namchukia, Anaitwa Nura Tikisau.
Nani? Aya! Mtume kalo kangu.
Nini?
Ah, si nimekalia jiti hapa.
Kaza, mtoto wa kiume anatakiwa ukaze. Unaona demu unajua ilikuwaje mwanangu?
Umesema nani?
Nura Tikisauti, unajua ilikuwaje mwanangu?
Nura Tikisauti.
Yaani yule demu sawa, nilikuwaga na date naye. Unaona? Mimi mwenyewe muuni miaka mingapi tujafilimba ulembe, si unajua zile mwanangu? Ningali nimemwambia demu mwanangu mimi sihitaji mtoto. Unaona? Demu akashoboka sababu saliona udongo wa maka huu. Unajua mwanaume mwenye sura kama hii kwangu niko peke yangu duniani, handsome boy. Demu akashoboka akabeba mimba.
Ay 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 ay.
Tulia, acha wewe. Tulia nimalizie hadithi.
Unamaanisha Nura Tikisauti alibeba mimba yako? Ah!
Unaona sasa?
Ah! Mtoto wa Agnes mimi, eh? Ah! I say, lakini I say. Ah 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 ah.
Tulia sasa, unaona sasa? Yule Nuki Sauti alipobeba mimba yangu mimi nikaona huu ufala.
Oya mjomba eh.
Ataka alisi sura.
Ngoja basi kwanza, unajua unaharibu hapa, nasikia sasa hivi tumbo la kuhala limenibana haki ya Mungu. Na hapa nikiangalia upenyo ni wapi na kwenda kulala. Sio nikajilaze wapi tumbo lipoe. Huyo huyo huyo.
Unajua ilikuwaje mwanangu? Baada ya yeye kubeba mimba, unaona aliponiambia na mimba mimi nikasema we kuda deki muhuni azai. Hakunaga muhuni mwenye mtoto.
Nikaenda kijijini nikachimba mansongololo. Nikamwekea kwenye chupa ya energy. Siku moja akaja akaniambia tumbo linauma, nikasema yes, acha nijifanye dokta. Nikampa akanywa, mimba ikutoka ikatoka. Yule mwanamke mbaya, sio level zangu. Siwezi kuwa na mwanamke kama yule. Cha kwanza na mdomo ni mapepe mbea. Afu kontoa kama mimi, rais wa kitaa, Kagongo mimi ndo nategemewa mzee.
Shoga yangu sikia nikwambie, acha kuyamaliza maneno. Unaongea sana wakati mwisho wa siku unakuwa hujui upande wa pili mwenzio anajisikiaje. Huyo chali tayari.
Tupunguze kujiamini sana, maana ndo maana tuna fleli kwenye maisha yetu ya kila.